Elizabeth Richard ambaye ni mke wa mfanyabiashara wa madini ya Tanzanite mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoa wa Manyara, Bernard Richard ambaye amefariki dunia kwa kifo cha utata amekanusha mumewe kuugua kwa homa. Elizabeth akizungumza na Mwananchi Digital nyumbani kwake mtaa wa Songambele Oktoba 4 amesema marehemu mumewe amemwachia watoto wanne.
Jumatano asubuhi. Amekaa siku 4 sijamuona, na watoto 4.
Tumeelezwa kwamba kuna alivyoondoka kuna mtu alileta fedha, alileta shilingi ngapi na nani ndo alileta hizo fedha?
Baba mdogo wangu ndiye alileta milioni 2.
Alileta shilingi milioni 2 akisema amezitoa wapi na mume wake amemwacha wapi?
Aliacha porini, alishikwa.
Kwa upande wa majirani wa marehemu huyo wamesema matukio hayo yamekuwa yakifanyika bila kuchukuliwa hatua.
Wengi walikuwa wakilia kwa ndugu zao wanapokamatwa kule, wanakaa muda mfupi wanakufa. Kwa hiyo huyu sio wa kwanza. Amefia mkononi mwao, ndio maana inaonekana ni wa kwanza, lakini wengine wanakamatwa, wanapewa mazoezi mengine ambao wanakaa muda mfupi wanakufa na kupigwa na kuteswa. Kia amethibitisha alivyokuwa anaongea kuwa mume wake alivyotoka asubuhi alikuwa ni mzima. Mtu ambaye alikuwa anaumwa asingepanda porini kwenda kufanya kazi.
Naye kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara Paul Kasabago amewataka ndugu wa marehemu kuwa na subira wakati wakiendelea na uchunguzi.
Chanzo cha kifo hicho. Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea, mwili wa marehemu umehamishiwa kutoka Hai, umehamishiwa hospitali ya KCMC kwa ajili ya postmortem. Kwa hiyo nayo itatusaidia zaidi, kwa sababu ni uchunguzi wa kitaalamu ambao utabaini kifo cha marehemu kimetokana na nini. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wananchi wawe na subira, wasiwe na mihemko isiyokuwa na msingi, kwa sababu swala hili linachunguzwa. Kwa hiyo wawe watulivu, warudi majumbani kwao. Ni bahati nzuri naona wameshatawanyika, wamerudi nyumbani. Ni waelewa wakiendelea kusubiri uchunguzi wa kidaktari, wa kitabibu.